Mamia ya majeruhi wa mlipuko wa gesi uliosababisha moto katika eneo la mradi mtaani Embakasi Mashariki wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali jijini Nairobi.
Na madaktari wakijizatiti kuhudumia wale ambao wangali katika hali mbaya zaidi.
Na Serfine Achieng Ouma alizungumza na jamaa za baadhi ya majeruhi waliosimulia jinsi waligutushwa na ujumbe kuhusu mkasa huo wa Alhamisi usiku ulioacha wakikadiria kumradhi hasara kubwa.
Siku ya pili baada ya mlipuko wa gesi katika eneo la mradi mtaani Embakasi Mashariki, majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali kadhaa jijini Nairobi. Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, jamaa na marafiki wa waathiriwa wanaendelea kumiminika kujulia wapendwa wao hali. Kati ya majeruhi 280 wa mkasa huo, hospitali hii ilipokea wale waliokuwa katika hali mbaya zaidi, baadhi yao wakiwa wamehamishwa kutoka vituo vingine vya matibabu. Simon Mwangi aliwasili leo asubuhi kutoka kaunti ya Mombasa angalau amuone mkewe aliyeponea kifo japo ana majeraha mabaya usoni.
Amechomeka uso yote. Hata macho ukimwangalia haoni, imefungana. Anaongea tu pole pole. But nimeona anarecover, jana hakuwa anaongea, leo at least anaongea. Nilijaribu kuongelesha kwa simu, hakuwa anaongea.
Ni safari iliyomlazimu Joyce Omondi ambaye pia alisafiri kutoka eneo la magharibi mwa nchi baada ya kupokea simu kwamba mwanawe na mkewe wamelazwa hospitalini.
Nimefika hospitali, nimemuona, nimeona pia na bibi yake. Ni kama wamepata majeraha, lakini bibi yake ndiye ameumia sana. Yeye ameumia upande wa mgongo, kichwa pia kiasi, lakini bibi ndiye ameumia sana. Naomba tu Mungu awashikilie.
Kufikia Ijumaa jioni, hospitali hii ya kitaifa ya Kenyatta ilikuwa imepokea majeruhi 50, 11 wakiwa katika hali mbaya, viwango vya majeraha ya moto vikiwa asilimia 50, 19 wakiwa na majeraha ya kati ya asilimia 4 na 10. Baadhi ya majeruhi walihitaji huduma za dharura, wengi wao wakifanyiwa upasuaji. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Mbagathi, Daktari Alex Irungu, hospitali hiyo ilipokea jumla ya majeruhi 35. Kati ya waliokuwa katika hali mbaya zaidi, 13 walihamishwa kwenda kupokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, mmoja akipelekwa katika hospitali ya Coptic, wawili wakisafirishwa na kulazwa katika hospitali ya Tenwek katika kaunti ya Bomet kutokana na ombi la jamaa zao. Wagonjwa wengine 19 tayari wameruhusiwa kwenda nyumbani. Madaktari katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta iliyopokea majeruhi 14 wanaendelea kuhudumia majeruhi 6 waliolazwa, mmoja akiwa katika hali mbaya zaidi.
We admitted a total of 6 patients, 5 of whom required to go to theater for various treatments to be performed on them. One patient from theater ended up going into ICU for recovery because his burns were a bit more critical than the rest. The rest of the other patients were taken back to the ward where they are now recovering well.
Hospitali ya kitaifa ya Kenyatta imeweka dawati la habari kwa familia au mtu yeyote ambaye anataka kuulizia habari kuhusu mpendwa wake. Wakati huo huo, baadhi ya waathiriwa wangali wanawasaka wapendwa wao, ripoti zikionyesha kuwa baadhi ya watoto bado hawajulikani waliko baada ya mkasa huo wa moto. Serfine Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.